Na Isiolo imemulikwa kama kaunti moja ya kaunti 22 Kenya ambayo inaendelea na hii tabia ya kukeketa wasichana. Tukiangalia hilo jambo la FGM au kukeketa wasichana, Commission inaamini ati hiyo ni kudhulumu wasichana. Kwa maana tukiangalia kwenye Ukristo, kwenye Uislamu, kwenye dini zote, hakuna dini ambayo inasema ati hiyo inahitajika. Lakini kwa maana ya culture, watu wanaendelea kufanya hilo jambo. There is a law, the Anti-FGM Act, ambayo inasema ati mtu ambaye ana facilitate FGM, it is a criminal offense. Lakini hata kama hiyo law iko, bado watu wanaendelea. And therefore, tunataka kuangalia hilo jambo kindani. Tumekuja hapa Isiolo kuongea na washikadau, kuongea na watu wa serikali kama machief, ma assistant chiefs, wakubwa wa nyumba kumi, police, watu wa prison, watu wa prosecution, ili tujue vile tunaweza kusaidiana. Ukweli wa mambo ni ati hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kueleza hiyo FGM inasaidia nini. Hata watu ambao wenyewe tayari wamepitia hicho jambo la kukeketwa, hawezi kukueleza faida yake. Lakini kuna wengi ambao wameweza kueleza hasara yake. Lakini kwa maana ya culture, sisi kina mama tunaamini tunafanya hivyo ili tuwasaidie wasichana wetu, ili wawe wasichana ambao wanaweza kukubalika kwenye wanaume ambao tunatarajia wawaoe. Wazazi pia wengine wanafanya kwa maana hizo ndio culture ilivyo. So tunasema ya kwamba wakati mwingine kwa maana hatuelewi vile ambavyo hii the law should be enforced, msichana tayari amedhulumiwa kwa hiyo FGM, tunakuja tunamdhulumu zaidi, tunamshika, tunamfunga, tunampeleka cells, lakini yeye amedhulumiwa, tunaendelea kumdhulumu. At times we shame them, we stigmatize them, na yeye she did not decide. Wakati mwingine tunachukua wazazi wake, tunawafunga. Huyo mtoto anaendelea kudhulumika kwa maana anakuwa bila wazazi. So tunataka tuangalie hicho kitu kindani juu, tukiongea na wenye law enforcement, the police, the chiefs, the assistant chiefs, ili tuone vile tunaweza kusaidiana na hicho tabia hiyo tuielewe. We know that today it's medicalized. Imeenda chini ya maji. Tunasema imeisha, lakini iko chini ya maji. Kwa maana studies zikifanywa zinaonekana hata wasichana ambao wana miaka 20 wakienda hospitali pengine wanajifungua, madaktari wanaona tayari wamekeketwa. Lakini tumesema imeisha. So sisi kwenye tume Kenya National Commission on Human Rights tunaamini haijaisha, imeenda chini ya maji. Hata wazazi wengine wanawapeleka wasichana wao hospitali, wanashikana na manurses hivi na madaktari, clinical officers, na mtoto anakeketwa, anasema oh, tunafanya vizuri kwa maana sisi, unajua mtoto anapatiwa dawa asisikie uchungu, anapatiwa antibiotics asipate infection. Wengine wanasema hatufanyi ile mbaya mbaya mbaya, tunasema nyingi, tunafanya kengine kanaitwa suna juu juu, lakini yote tunasema it's FGM. Our call to the community and to all stakeholders ni ati hii jambo haliwezi kumalizwa na one group of people, ati wazazi. Ma NGO zimeongea, imeongea, imeongea. Makanisa imeongea, imeongea, imeongea. Lazima wote tushikane mikono tuangazie hilo jambo. Hebu niwaulize wanaume, would you like to have your wife having undergone FGM?
Hebu niwaulize wazazi, baba ya msichana, ukijua vile kweli kama mke wako amekeketwa na unajua vile ilivyo, ungelitaka msichana wako, kale kasichana kako ambao umetaabika kukasomesha, ungelitaka kakeketwe? Wewe mama, ukijua vile wewe ambao for example umekeketwa, unajua vile ilivyo, ungelitaka huyo msichana wako akeketwe ili aone mambo ambayo wewe ume